Kwani umemchukia?
Hapana.
Eh, safi kabisa. Uko vizuri. Nitaomba na atarudi. Sawa? Na mambo yatakuwa mazuri. Nataka uolewe, nataka uolewe, nataka uolewe, nataka uolewe. Nanielewa? Nataka uolewe. Mwanangu. Kwani ukiolewa ni vibaya? Upate ndoa. Sawa? Upate tena sasa hivi una kazi yako kali. Safi kabisa. Hakuna shida, upate mume. Sawa? Sitamani nikuone tena ukiwa hivi. Natamani nione ukiwa na maisha yako na wewe unaendesha na mume wako huyu hapa na kazi inaenda na maisha yanakwenda. Usikate tamaa, kwa sababu ninaona kukata tamaa kwa habari ya ndoa. Kwa sababu mara nyingi umekuwa ukiwaamini watu na mwisho wanakuangusha. Unawaamini yani, ila mwisho wanakuangusha. Sasa wakikuangusha wewe na unasema hivi, ah, bora nikae hivi hivi tu na kazi yangu na nitalea watoto wangu, mimi sina shida. Ndio kitu nawazaga wewe. Nakuombea. Wewe leo nitakuombea, mambo yatabadilika. Sawa? Kwa sababu wewe ni mke wa mtu, njoo hapa. Vuta kidogo wewe huko ili akae hapa, niombee wanawake ambao wana watu waume. Lamasekatalesh. Shikeni hivi matumbo yenu. Hawa hapa watatu. Haya, nyie roho mnaosababishaga ugomvi kwenye ndoa na kwenye tendo la ndoa, toka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nataka mwachie huyu mtu kuanzia sasa hivi. Ninatembea mpaka mahali mlikokuwa mmefungia madhabahu za kwenu, mpaka mlikoficha, na hiyo damu mliobeba kwa hawa watu wote watatu, hiyo madhabahu itapike hiyo damu na muachie watu wawe huru kuanzia leo. Fanya haraka. Leso olimanda mazori kavaleshi yamanda mazoika savena monsia kadeshi litoneza montasia kazevai. Ninaachilia moto sehemu zote. Laba ya katelabareshi limande esali kasavena monsia adevaria bandoshi. Mwachia huru mtu huyu na huyo pia. Nafuta roho iliyokuwa ikizuia ndoa kwa sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jesus. Lesekepla alegondi vanakia alemosto kosia pradesh.